Mtazamaji, tumerejea tena kwa kishindo baada ya kwenda mapumziko kidogo, na sasa na imani nikusihi uweze kuungana nami sasa katika sehemu hii ya mahojiano maalum ambapo leo nitakuwa na mgeni wangu ambaye tutaenda kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya waimbaji wa nyimbo za Injili, na huyu si mwingine ni moja kati ya waimbaji mahiri kabisa wa nyimbo za Injili ambao wanafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii na hasa pia amekuwa akitoa vibao mbalimbali. Si mara yake ya kwanza kuwa hapa, tumeweza kuwa naye katika vipindi tofauti tofauti na tukizungumzia hususan kazi zake, na leo amekuja na habari mpya kwako mtazamaji ambaye umekuwa ni mpenzi wa karibu ukimfuatilia Happy Mbuya, na tutaenda kuangazia ni habari gani hiyo mpya ambayo ameweza kutuletea siku hii ya leo. Mshirikishe jirani yako, ndugu na jamaa, ili waweze kutufuatilia sasa katika mahojiano haya maalum. Nipende kumkaribisha na kufahamu zaidi mengi kuhusu yeye kwa habari mpya hii ambayo ametuletea siku hii ya leo. Na imani hata pia watazamaji wanatamani kujua habari mpya ni ipi ambayo leo umetuletea Happy Mbuya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo ni amen, amen. Ni Jumapili nyingine ya pekee kabisa, kila mmoja akiwa na tabasamu la pekee kwa kuiona siku njema, kwa kupata kwa kusikiliza hata pia nyimbo zako, kwa wimbo ambao tumetoka kusikiliza wa Goliati. Umekuwa na kasi sana katika uandishi wa nyimbo zako na kutoa nyimbo kwa haraka haraka zaidi. Hebu tueleze Happy Mbuya, si mara yako ya kwanza kuwa hapa. Katika safari yako ya muziki, nini ambacho kinakufanya uwe imara zaidi mpaka sasa kuendelea kufanya vizuri zaidi?
Nafikiri ni neema ya Mungu na maombi.
Neema ya Mungu pamoja na maombi.
Na maombi, kwa sababu hizi huduma za kimungu ukitaka kuwa unaenda vizuri lazima uwe mwana maombi. Usipokuwa mwana maombi huwa vita ni kubwa sana.
Sawa. Kwa sababu umesema lazima tuwe wana maombi, ningependa tuanze kipindi chetu kwa njia ya maombi, alafu kisha tuendelee safari yako muziki na kitu kipi ambacho umetuletea siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi tunachoenda kufanya majira na nyakati hizi. Ninaomba neema yako na kibali chako kikatembee kwa watu wako ambao wanaenda kusikiliza, hata kikafanye jambo katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaenda kuomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Happy Mbuya, uliniambia kwamba una vitu vipya bwana, na nimeingia kule YouTube kwa sasa kumechangamka. Hebu tueleze ni kitu gani kipi ambacho unatuletea sisi watazamaji na wasikilizaji ambao wanakufuatilia kwa sasa?
Yeah. Leo nina wimbo mpya nimekuja kwa ajili ya kufanya utambulisho, unaitwa I'm Born Again.
I'm born again.
I'm born again.
Umezaliwa upya.
Yaani nimezaliwa upya.
Ndio.
Yeah.
Sawa, hebu tupe siri sasa ya mafanikio yako katika unapokuwa unaandaa zile nyimbo na huwa ni nini ambacho kinakuchochea zaidi,
Yaani unapokuwa na mahusiano,
hususan tukiangazia huu wimbo uliotoa kwa sasa?
unapokuwa na mahusiano fulani na Mungu, kuna namna anavyoongea. Kwa hiyo wimbo wa I'm Born Again ulikuja tu kama baada ya wiki mbili. Nikamwambia Mungu, kama huu unataka ni mjumbe kwa ajili ya watu wako, ninaamini utarudisha tena. Kwa hiyo nikarekodi kidogo, lakini nikaacha, nikamsubiri Mungu aseme tena.
Ndio.
Lakini baadaye ukarudi. Kwa nikafanya hivyo.
Sawa. Mapokezi yalikuwaje? Maana niliingia YouTube nikatazama una viewers, ulikuwa tangu nilipoingia nikautazama ulikuwa na viewers kama 1000 na hivi.
Yeah.
Ya, mapokezi yalikuwaje tangu ulipouachia mpaka sasa?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri, na hata watu ambao wako nje ya Tanzania, kwa sababu nimetumia pia lugha ya kimataifa, wamekuwa ni rahisi sana kushiriki, kushare, kulike na wamecomment wengi. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa.
Sawa, nyimbo zako nyingi umekuwa ukiandika kwa kichwa chake kimekuwa kikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Nini ambacho ulipata ushawishi wapi wa kuamua kuandika sasa kwa kutumia lugha ya kigeni hii, lugha ya Kiingereza?
Nafikiri tu Mungu alikuwa na makusudi ya nyimbo hii ifike mataifa mengi, kwa sababu ilikuja kama neno lilivyo, I'm born again.
Ndio.
Sasa I'm born again, kama I'm born again tayari ni lugha ya Kiingereza. Na sikufikiria mimi kwa akili yangu kuimba hivyo. Ilitokea automatically. Kwa masuala ya kiroho, Naweza nikakwambia yana tofauti sana na kimwili.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Nini ambacho kimekuwa kikigusa maisha yako hasa? Maana nilitazama ule wimbo hata namna jinsi baadhi ya zile verse ambazo uliziandika mule, sana sana ulikuwa ukizungumzia maisha yako,
Ndio.
ni kana kwamba unapitia wakati mgumu.
Yeah.
Unaweza ukatueleza kuna kisa chochote ama kuna kisa chochote au kuna kitu chochote kinachogusa maisha yako na kukufanya wewe zaidi kuendelea kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji kwa kugusia maisha yako binafsi?
Yeah, vita ni kubwa katika kumtumikia Mungu siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi ninapenda tu niwatie moyo wasikilizaji wanaotutazama sasa hivi ambao ni watumishi. Ukiwa mtumishi, pale tu unapomtumikia Mungu katika roho na kweli, uwe na uhakika hawezi kuwa tu umetulia. Utapata vita ya magonjwa, kama utashambuliwa wewe, atashambuliwa mwanao. Utapata vita ya kiuchumi, hata kama ulikuwa unapata fedha utashangaa kuna namna ambavyo unapata changamoto, hasara. Utapata vita za kiroho. Mimi huwa ni muombaji. Kwa kuna wakati hata ninaombea watu wa mapepo yanalipuka na yanaongea kabisa. Tunafanya hivi kwa sababu tunakutaka wewe, unajidai unamtumikia huyo aliyekuinua. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba ni vita ya kiroho ambayo nimekuwa nikiipitia, lakini namshukuru Mungu sikuwahi kurudishwa nyuma.
Ndio. Sawa.
Nilikuwa tusonga mbele.
I'm born again. Niliingia pale nikatazama ile video, mlikuwa mmechangamka kweli kweli.
Yeah.
Na pale palikuwa ni wapi katika ile mazingira unaonyesha mlikuwa ndani mule?
Yeah, ile ni mazingira ya ofisi yangu. Nina ofisi inaitwa Malcolm Studio na inapatikana hapo Rock City Mall. Kwa hiyo tulikuwa ndani pale.
Mlikuwa mule ndani.
Kwa ndani pale tukawa tunacheza.
Maandalizi yalikuwaje na umepata ujuzi gani kutoka kwa waandaaji wa ile video kuanzia audio mpaka sasa? Nini ambacho umejifunza cha pekee?
Ya maandalizi tulikuwa tunalenga sana watu wajue exactly nini ninachokiimba. Hatukuangalia sana kwamba tuvae vipi, tuonekane vipi. Tumeangalia zaidi watu wapate ujumbe kuhusu I'm born again. Watu wapate faraja wanapomtumikia Mungu, wasonge mbele, wasiangalie changamoto wanazozipitia.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ile nyimbo kila ninachokiimba ndio kinachoangaliwa. Japo kuna video mbalimbali tumezichukua kuendana na nyimbo tunayoimba, lakini lengo letu ni kupata kile ambacho tunataka watu wakielewe.
Ya, niliona kuna vipande mule. Niliona pia kuna vipande vya shoti mbalimbali za video za kupitia video za Yesu pia ya niliona.
Shoti mbalimbali, yes, za Yesu, za Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mtu anavyompokea Yesu, nguvu anayoipata.
Ndio.
Utaona kuna nyingine, kuna moto ule unaona mtu kama amekuwa born again, kuna moto fulani kichwani. Yaani katika ulimwengu wa roho vile picha unavyoiona ndivyo inavyokuwa. Unapopokea Yesu Kristo katika roho na kweli, ule moto ukiwa ndani yako ndio unaokusaidia kuvuka changamoto, matatizo, kihuduma unakuwa. Moto ule ni muhimu sana. Kwa unapotakiwa unapozaliwa upya na unaposema nimeokoka, ukimaanisha kweli, hiyo ndio nguvu unayotembea nayo. Kwa unapoangalia ile video, nafikiri
Watazamaji.
watazamaji wataelewa ni nini maana ya kuwa born again, nini maana ya kuzaliwa upya, ni nini maana ya kusema nimeokoka, nini maana ya wokovu ukiokoka kweli na sio kuigiza.
Sawa. Nimetazama pia kuna ujumbe ambao unahitaji kufikisha kupitia muziki wako wa Injili. Nimeona nyimbo zako nyingi sana umekuwa ukitoa kolabo kama na huu wimbo ambao I'm Born Again, huu ambao umezaliwa upya.
Yeah. Ndio.
Je, kwa nini haujishughulishi sana kujihusisha na wasanii wengine, labda kushiriki katika kuandaa nyimbo zako, kufanya kolabo?
Nafikiri nitafikia hapo kwa tunakoenda, lakini kwa sababu naweza nikasema ni maelekezo ya Roho Mtakatifu anapokuwa ananielekeza namna ya kufanya. Lakini pia nafikiri sio hiyo tu. Mimi ni mtu ambaye niko tight sana, niko busy sana.
Kwa hiyo hata uandaaji wa nyimbo zangu sina muda wa kusema sijui naenda location gani, nikamtafute nani, niimbe na nani. Hiyo nafasi mara nyingi nakuwa sina. Lakini najitahidi tu. Mungu apewe kipaumbele.
Mungu apewe kipaumbele.
Ndiyo.
Kuna ujumbe wote ambao umeweza kupata kupitia nyimbo zako na umeweza kukufariji katika maisha yako ya kila siku? Maana tayari kichwa tu cha wimbo kinasema umezaliwa upya. Huenda huko nyuma kuna matukio ambayo tayari ushakutana nayo mazito.
Mengi sana, mengi sana, lakini namshukuru Mungu. Mengi sana. Mimi unavyoniona hapa ni ushuhuda unaotembea. Ni ushuhuda unaotembea. Kwa hiyo hata mtu akinielezea jambo lake, huwa namtia moyo, namwambia wewe hata huna tatizo, wewe songa mbele.
Ndio.
Nimepitia mambo mengi, lakini ninamshukuru Mungu kwamba hakuna hata mmoja alishawahi kuniacha nikaibika. Nikahaibika, hapana. Mungu hajawahi kuniacha nikaibika hata siku moja. Na haitokaa itokee, haitakaa itokee, hivyo ndio ninavyoamini.
Sawa. Sawa. Kadri jinsi muda unavyozidi kwenda na unazidi kutoa nyimbo nyingi sana. Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo unaona ya kiroho yanakujia kwako kila uchwao katika maisha yako kupitia huduma hii ya uimbaji?
Mabadiliko ya kiroho ni makubwa sana, makubwa sana. Kwa sababu kuna level ambayo nimefika. Unapotoa nyimbo, nyimbo inaendana na issue ya unabii, unajua Kwa sababu unapokuwa na uwezo wa kumsikia Mungu akizungumza imba hivi, uwe na uhakika pia unaweza ukamsikia Mungu akikwambia pale nje kuna adui. Huyu unayemuona hapo unamuona ni paka sio paka, huyu ni fulani, na ukamuona. Kwa hiyo hiyo ni level ya kiroho. Ukamuona huyu sio paka, huyu ni mchawi, huyu ni nini, na ukaomba, ukakemea na hizo spiriti zikatoka. Kwa hiyo ni level fulani ya maombi ambayo naweza kusema ni level kubwa ya kiroho ambayo nimefika kwa sasa.
Utofauti na zamani namna jinsi ulivyokuwa.
Ya tofauti na zamani. Unajua unapopita majaribu, Mungu anakuweka ili ujifunze na ili uwe imara zaidi. Kwa hiyo ninaamini kwamba kote ambako nimepitia nilikuwa napita ili nijifunze mambo.
Mpaka sasa mashabiki ambao wanakufuatilia tangu umeanza muziki, toka ule wimbo wa Goliati ulipoanza kutoa na ukatuonesha pia, na umekuja kwa huu wimbo mwingine ambao pia unashika kasi sana na watu wengi wanaufuatilia. Wewe je, ni mmoja kati ya waimbaji ambao pia unafuatilia watazamaji wako ambao wanakutazama kwa ukaribu na kwa kuangalia maisha yao ambao namna jinsi yanavyozidi kubadilika kupitia jumbe na tungo za nyimbo zako?
Ya huwa nawafuatilia na baadhi wananitembelea. Kuna wanaokuja kabisa, wakati mwingine wananitafuta mpaka ofisini.
Na kupitia huu wimbo I'm Born Again, je, tayari kuna ushuhuda wote ambao umeupata?
Unajua si tu kwenye TV, I'm Born Again imepigwa kwenye maredio mbalimbali, kama redio 50 sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania. Na kuna chache Uganda na Kenya wameanza kupiga. Kwa hiyo nimekuwa nikipata shuhuda kutoka kwa presenters ambao wamekuwa wakitumiwa message zile na watu wao kwamba hii wimbo umegusa. Wimbo unagusa maisha ya kila mtu, kila mtu. As long as unaishi duniani, hauwezi ukawa unaishi kama malaika. Kuna vitu lazima unavipitia. Na unaposikia huu wimbo kuna namna ambavyo unakujenga na unakuwa na imani, hasa wale wana Kristo ambao wanamwamini Yesu Kristo. Na hata wale ambao hawajamwamini pia wanaweza wakaanza kufikiria, huyu Yesu ni yupi? Namtaka huyu. Ndio maana ya huu wimbo.
Sawa. Kanisa linasukuma vipi muziki wako wa Injili? Wewe ni mwimbaji binafsi na imani waimbaji binafsi kuna changamoto ambazo mnazipitia. Je, kwako ni changamoto zipi ambazo umeweza kuzipitia katika uandishi wa wimbo wako hadi kufika sasa umeutoa, na kanisa pia limeweza kukuchangia kwa kiasi gani kuhakikisha muziki wako wa Injili unazidi kufika mbali zaidi Afrika Mashariki ya Kati na duniani?
Namshukuru Mungu amenikutanisha sasa hivi na kanisa la kimataifa, na kanisa moja linaitwa CRC International. Na liko katika nchi 30 sasa hivi. Na kuna ratiba ambazo tutakuwa tunatembea kimataifa na tumeshaanza. Na wamekuwa wakinisapoti sana kikweli, wamependa huduma yangu. Maana wale watu Kuna wazungu na kuna Waafrika nchi mbalimbali, Burundi, Kenya, Uingereza, sehemu nyingi. Kwa hiyo hata hawa ambao ni baba zangu wa kiroho kwenye branch iliyoko Mwanza hapa
Ndio.
ni watu ambao wamenipenda, wamenibeba sana, na kikubwa walichokifanya, kitu cha kwanza, waliamua kunipa nafasi ya kusoma Bible. Waniambia, mtumishi wa Mungu, tunaona kitu kikubwa sana ndani yako na tunaomba tukupe nafasi ya kusoma Bible kuanzia certificate mpaka degree.
Ndio.
Kwa hivi ninavyoongea tayari niko kwenye masomo hayo. Ni moja ya msaada waliofanya, unaona, naweza nikasema ni moja ya msaada ambao waliofanya na wananisaidia kunipushi na wameniahidi, na tayari tumeanza kufanya safari kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya kutangaza huduma.
Kwenye nchi mbalimbali.
Ndio.
Na mtazamaji, na huyu si mwingine ni Happy Mbuya, tuko naye katika mazungumzo haya mazuri na katika mahojiano haya maalum, hasa tukiangazia utambulisho wa wimbo wake mpya ambao tayari ameshauachia uko YouTube. Unaweza ukaingia kule YouTube ukaandika Happy Mbuya na utaona namna gani wimbo huu I'm Born Again amezaliwa upya, na tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na namna jinsi alivyoandaa wimbo huu na kuandika kichwa hicho cha Kiingereza, ama tunaweza kusema kwa kutumia lugha ngeni hii. Sawa, niambie sasa changamoto, maana tayari umeshatueleza kanisa namna jinsi ambavyo linakushika mkono kuhakikisha unafika mbali zaidi duniani, lakini pia utuambie sasa changamoto zipi ambazo umeweza kukutana nazo, tukigusia haswa huu wimbo mpya ambao umeweza kutoa I'm Born Again. Kuna changamoto yote ambayo umeweza kukutana nayo na ikakutatiza zaidi?
So far labda changamoto ni watu walitamani kuona labda official video, lakini mimi nimetoa kama relics video cover ambao kwa sasa hivi nilihitaji tu watu wafahamu kile ninachoimba kina maana gani.
Ndio. Ndio. Sawa. Ulitamani watu wafahamu kile ambacho nakiimba kina maana ipi au kina maana gani?
Kina maana ipi? Maana gani? Ndio.
Unaweza ukatupatia sasa kionjo tu cha chorus wa wimbo huu mpya, maana mimi mwenyewe natamani na shauku pia ni usikilize ukiwa unawimba live, na huenda pia utapigwa wengi zaidi ili waweze kusikiliza ile video kwa muonekano namna jinsi ilivyo nzuri.
Okay, wimbo wa I'm Born Again.
Yeah, I'm Born Again.
Okay. Nilikopita ni mbali, vita ni kubwa, vita ya maneno, vita za kiroho, vita za kimwili, vita za uchumi, lakini bado tu ninasonga mbele. Hii ni kwa sababu nimezaliwa upya. I'm born again. I'm born again. I'm born again. I'm born again. I'm born again with strong power. I'm born again. I'm born again. I'm born again with powerful faith.
Ndio, unaweza ukaishi.
Nilikotoka ni mbali, vita ni kubwa, vita ya maneno, vita za kiroho, vita za kimwili, vita za uchumi, lakini bado tu ninasonga mbele. Hii ni kwa sababu nimezaliwa upya. I'm born again. I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
Yes, Lord Jesus.
With strong belief. I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
Yes, I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
With powerful faith. I'm born again.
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 No one can change it.
With powerful Jesus.
Nimezaliwa upya. I'm born again.
Sikiliza vizuri wimbo huu wa Happy Mbuya. Nimekuona pia hata pia ukiusikiliza wimbo huu machozi yakihitaji kukububujika zaidi. Hebu tuambie kwa ufupi sana, tukielekea ukingoni katika mahojiano haya maalum, kuna changamoto yoyote ambayo iliweza kukukumba katika uandishi wa wimbo huu na hadi kufikia mwisho kutengeneza wote kwa njia ya video?
Ya, changamoto ipo, yani mpaka naimba wimbo huu kuna vitu nilikutana navyo na nikajua hivyo vitu nimekutana navyo kwa sababu ya wokovu ndio nao. Na ndio maana hizo chorus zilishuka kama zinavyosikika.
Zinavyosikika, ndio.
Ya.
Sawa kabisa.
Nilipita vitu vingi sana, vita ilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Vita ilikuwa ni kubwa na nilifika mahali hata niliojiana na shetani. Niliojiana na shetani. Na akajidhihirisha wazi kwamba anafanya vita na mimi kwa kiasi hicho kwa sababu ya nguvu ya imani nilionayo. Na mimi ndo nikagongelea msumari pale. Nikamwambia sibadilishwi na kitu, sibadilishwi na mtu.
Sawa. Ubadilishwi na kitu, ubadilishwi na mtu.
Sibadilishwi na mtu. Na mtu.
Ni ujumbe gani ambao sasa unaugusia kwa jamii nzima ambayo inakusikiliza kwa sasa, wakiwemo vijana na wazee? Nini ambacho unakihitaji kutoka kwa mashabiki zako katika wimbo huu mpya, japo unashika kasi kwa watazamaji wengi?
Nahitaji tu kuambia kwamba hasa waimbaji wenzangu wawe na msimamo, wasibadilishwe imani, maana sasa hivi dunia imebadilika.
Ndio.
Mtu asimlagai mwimbaji na pesa yake, asimlagai mwimbaji na kitu. Anaweza kumpa gari, anaweza kumpa chochote, ile tu kwa sababu haujawa mtu wa maombi, hauwezi kujua hii unapewa kwa sababu gani unapokea, inaua huduma. Kwa hiyo lazima wawe na msingi wa kusimama imara na kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu wetu sio maskini, hajawahi.
Sawa. Ndio, Mungu wetu sio maskini na Mungu wako pia sio masikini. Tayari umeshatoa ushauri na ujumbe kwa wale ambao watazamaji wanakufuatilia kwa sasa. Je, mtu anakupata YouTube kwa kuandika Happy Mbuya, si ndivyo?
Happy Mbuya OG YouTube,
Ndio, ndio. Na ndio Instagram na Facebook.
Happy Mbuya OG Facebook, Happy Mbuya OG, TikTok pia Happy Mbuya.
Ndio. Happy Mbuya. Pia unaweza ukataja nambari zako za simu ili kwa yule ambaye anahitaji kufanya collab ama kukushirikisha katika nyimbo zake.
Yeah. Ni 0776 466 721.
Ndio, rudia tena.
0776 466 2 466. Nasauje namba yangu 0776 466 721.
Sawa. Na asante sana kwa yule mtazamaji ambaye uliweza kutenga muda wako kuwa nasi na kutufuatilia kupitia matangazo haya ya moja kwa moja. Mimi nipende tu kukushukuru na kukupa kongole kwa yule ambaye umetenga muda wako tangu tulipoanza saa 12:30 asubuhi hadi kufika sasa saa 3 kamili asubuhi. Mungu aweze kukubariki sana. Jambo la pekee kabisa ambalo unahitaji, sawa, naona watu wameanza tayari kukupigia matunda hayo na baadaye unaweza ukazungumza nao, si kwa sasa.
Okay.
Jambo ambalo unahitaji kwako ni kutoa shukurani za dhati kabisa kuweza kukubali kufika hapa na kuwa nasi katika mahojiano haya. Mungu akubariki sana na aendelee kukutumia katika huduma hii ambayo unaitoa kwa watu wengi zaidi. Na mtazamaji unaweza kumfuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama namna jinsi alivyosema kwa kuandika Happy Mbuya. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia basi unaweza kututazama kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Star TV na TumsifuMungu, kule nako utatupata vizuri kabisa na kuweza kutuma ujumbe kwa kile ambacho unabarikiwa kupitia mfululizo wa vipindi vyetu. Bila kusahau crew nzima na waandaaji wa vipindi hivi si mwingine ni mpiga picha, mrusha matangazo, lakini pia na mtayarishaji kuhakikisha sisi sote tunaonekana kwa uzuri zaidi. Mungu aweze kuwatia nguvu na kutakia tu siku njema na Jumapili yenye mibaraka tele. Tunapoenda kumaliza, endelea kubarikiwa na wimbo huo wa Happy Mbuya ambao wanasema amezaliwa upya, I'm born again. Lakini kabla yote atubariki kwa ombi, alafu kisha tutamaliza kabisa.
Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tumemaliza, tumehitimisha kipindi hiki. Naamini watu wako wameenda kupokea kitu.
Asante Mungu kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako. Hata tunapoelekea katika maeneo ya ibada, naomba nguvu yako iende katembee nasi. Ni katika jina la Yesu nikikabidhi ofisi hii ya Star TV mikononi mwako. Naomba nguvu yako ikatembee nao pia. Ni katika jina la Yesu nakuomba na kushukuru. Amen.
Amen, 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 amen. Na mtazamaji, nikutakia Jumapili njema na yenye mafanikio tele. Bye bye.
Nilikotoka ni mbali, vita ni kubwa, vita ya maneno, vita za kiroho, vita za kimwili, vita za uchumi, lakini bado tu ninasonga mbele. Hii ni kwa sababu nimezaliwa upya. I'm born again. I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
Yes, Lord Jesus.
With strong belief. I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
Yes, I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
With powerful faith. I'm born again.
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 No one can change it.
With powerful Jesus.
Yeah. Nimezaliwa upya. I'm born again. I'm born again. No one can change it. I'm born again. Hey. Nimezaliwa upya. Ninazaliwa upya. Ninamjua Yesu alikonitoa. Sibadilishwi na mtu, silagaiwi na mtu. Ninasonga mbele, nitapiga kelele, nitalihubiri neno, nitatangaza habari zake, hakuna wa kuzuia. Ni injili ya kweli. Yeah, I'm born again. I'm born again. No one can change it. I'm born again. Msimamo wangu ni huo huo. Ninamjua yeye tu peke yake. Yes. Songa mbele mama. Songa mbele kaka yangu. Wewe uliyempokea Yesu Kristo, songa mbele, usirudishwe nyuma. Mwamini yeye peke yake, hatakuacha uaibike. Yes.
I'm born again.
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 Yes, Lord Jesus.
With strong belief. I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
Yes, I'm born again.
I'm born again.
I'm born again.
With powerful faith. I'm born again.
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 No one can change it.
With powerful Jesus.
I'm born again. I'm born again. I'm born again.